Miaka 5 kama adhabu, tukiwa chini ya wapinzani, hawakuacha alama hata moja. Sasa alama imeonekana, eti tunaenda kuchukua fomu. Sisi huko tumeshaanza ligi, tunapambana nao. Wakileta miradi kuanzia sasa wanasema oh, kwa ajili ya kampeni. Tunawajibu na wewe kalete kama unaweza. Fanya hivyo kwa wakati huu. Kafanye kama unaweza. Amekuja mheshimiwa diwani na watu wa mabarabara wakasema ni kampeni. Na wewe kaanzia hata Shilabela tu pita hivi tukuone kama unaweza. Sisi moja. Jamani, nasema hivi, mali ya adui ni tamu mno. Za kwetu tuzilindeni kula, alafu tutafute mali za nini? Za adui kula, za hao hao Chadema. Tuzitafute tukazisake. Vijana mpo? Tupo. Hamtatuangusha. Hamtamwangusha rais wetu, hamtamwangusha mbunge wetu, hatutamwangusha diwani wetu. Siri niwape siri. Ukichagua viongozi wa chama kingine, ukichagua, mimi nilichokiona, Mheshimiwa diwani Mlalo alipiga simu siku moja, kesho niandalie watu, nataka nikutane na wananchi wa Bwenda kule. Kitongoji yule alikuwa wapinzani akasema, oh mheshimiwa, tuna shughuli zetu na nini na nini. Eti jamani, unarudia tena kufanya hivyo? Mwenye kukusaidia katika maendeleo yako unamwambia eti nina mipango yangu. Nawaambia hatutarudia huko kututoa huko, hamtaturudisha tena. Nasema hivi vijana, niwape nani kidogo kwamba imbeni vijana msilale, lale, lale, vijana msilale, bado mapambano na sisi hatulali, lale, lale, na sisi hatulali, bado mapambano. Naitwa Samuel Sweya, Apeswe, niko pale Bwenda.